Kabidhi vifaa kwa ajili ya kusaidia watoto wachanga wanaozaliwa na changamoto mbalimbali. Tunawashukuru na kuwapongeza sana taasisi ya WILOLES Foundation kwa kuwa na maono na hatimaye kufanikisha shughuli ya mbio za hisani zilizolenga kupata fedha za kusaidia ununuzi wa vifaa tiba kwa ajili ya kusaidia watoto wanaozaliwa na changamoto mbalimbali. Vile vile niwashukuru sana wataalamu wa sekta afya kwa namna mnavyowajibika kutimiza majukumu yao hususan katika harakati za kuokoa maisha ya wananchi wakiwemo wajawazito na watoto wachanga. Ndugu wananchi wenzangu, pamoja na kufahamu kuwa serikali inao wajibu mkubwa wa kulinda afya ya wananchi wake na uwekezaji mkubwa uliofanya katika maendeleo ya miundombinu, tunaishukuru sana serikali yetu inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuipatia sekta afya kipaumbele katika kuwezesha miundombinu. Wote tumeshuhudia hayo, lakini rasilimali watu, dawa, vifaa tiba, lakini pia hatuwezi kutambua, pia tunatambua sana na kutoacha kutoa shukrani kwa kutambua sana mchango wa wadau wengine kama taasisi ya WILOLES Foundation katika kuunga mkono juhudi na jitihada za serikali kuchangia vifaa na vifaa tiba hasa katika eneo hili la kuboresha afya ya watoto wachanga. Tuwapigie makofi kwa kufanya kazi kubwa sana hii ya uzalendo mkubwa, kwani nchi yetu inajengwa na sisi wenyewe.
Tuko hapa kwa ajili ya kupokea vifaa kwa ajili ya kusaidia wale watoto wanaozaliwa na changamoto. Changamoto, Mheshimiwa mgeni rasmi, ziko nyingi. Inaweza ikazaliwa mtoto njiti, anaweza akapata matatizo ya kupumua, anaweza akapata uambukizo, anaweza akapata vitu vingine ambavyo vitafanya maisha yake katika ile hali ya uchanga kuwa katika hatari. Sasa kuna msemo mmoja, Mheshimiwa mgeni rasmi, wa Kingoni na watumishi wanaufahamu na nitaomba warudie, nina maana hiyo. Kuna msemo tunasema every breath counts. Mmewahi kusikia? Watumishi, mmewahi kusikia? Kila pumzi ina thamani. Lakini kuna mwingine unasema every baby counts, maana kwamba kila mtoto ana thamani. Sasa ili mtoto huyu awe na thamani, tunakumbuka tu kwamba ukiwa kwenye tumbo la mama yako kabla hujazaliwa, kila kitu kinategemea kwa mama yako, manake mama yako ndio kila kitu. Lakini pale tu ambapo unatoka, basi inatakiwa uanze kujitegemea. Sasa kwa jinsi ambavyo tumeumbwa, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kwa yule mtoto pindi anapozaliwa ili aweze kujitegemea. Sasa pindi kunapotokea changamoto, ndipo tunapopata sisi wataalamu nafasi ya kuingia na kuweza kumsaidia yule mtoto ili naye aweze kutimiza ndoto yake, kwanza tu katika ule utoto, lakini mpaka afike mtu mzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tuko kwa ajili ya vifaa kama ambavyo tumesema, lakini pamoja na vifaa, huyu mtoto kama apata changamoto, pia kuna vitu vingine ambavyo vitahitajika. Kimoja kingine nimeshakisema ni utaalamu, lakini kingine tutahitaji miundombinu, lakini jingine tutahitaji vifaa tiba kama ambavyo leo tutapokea. Sasa katika swala la vifaa tiba, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kwa binafsi na dhati ya moyo wangu naomba niwashukuru wenzetu kwa niaba ya watumishi wenzangu wote kwamba tutavipokea hivyo vifaa, lakini vitatumika kwa yale makusudio ambayo yamekusudiwa.
Tuliandaa hizi mbio za marathon kwa ajili ya kutekeleza kununua hivyo vifaa kwa ajili ya watoto njiti, lakini tulifanya vizuri na ndio maana leo tumefika mahali tunakabidhi, japokuwa kwenye vitu kama hivi hazikosekani changamoto. Tulipata changamoto kidogo, lakini tulizitatua. Na changamoto ya kwanza ilikuwa ni ugeni wa kuandaa haya mashindano, hatukujipanga vizuri sana, lakini Tukasema tutakuja mwaka mwingine tutajipanga vizuri. Lakini kingine tulikuwa tunategemea kupata pesa kutoka kwenye makampuni makubwa ya makaa ya mawe na makampuni mengine, lakini bahati mbaya wale walikuwa tayari wameshaandaa bajeti zao, kwa hiyo walishindwa kukidhi hali ya kutupatia mkopo, wakasema hiyo msaada, wakasema tuje tukutane mwaka unaofuata kwa ajili ya kutusaidia kutoa huduma sehemu nyingine. Lakini changamoto nyingine, najua wengine hawataipenda, lakini lazima tuseme, tulikwamishwa kidogo na siasa. Nafikiri dokta kati ananiandaa kuandaa hii kitu, basi wengine walikuwa nafikiri labda anataka kugombea jimbo au anajiandaa mambo ya siasa. Kwa hiyo tulipatwa mkwamo sana.
Katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songea. Hospitali hii ni miongoni mwa hospitali 28 za rufaa za mikoa. Taarifa ya watumishi katika kitengo cha watoto wachanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitengo hiki kina jumla ya watumishi 14 akiwemo daktari bingwa mmoja, madaktari wa kawaida watatu na wauguzi 10. Hali ya utoaji wa huduma katika kitengo cha watoto wachanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitengo chetu kinalaza na kutoa huduma takribani watoto 85 kwa mwezi. Kitengo hiki kinatoa huduma mbalimbali kwa watoto wachanga kama vile watoto waliozaliwa kabla ya kufikisha miezi 9, prematures, watoto waliopata homa ya manjano baada ya kuzaliwa, watoto waliozaliwa baada ya kufikisha miezi 9 na wakapata changamoto nyingine mbalimbali za afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, vifaa tutakavyovipokea leo vitasaidia kuboresha huduma katika kitengo cha watoto wachanga.
WILOLES Foundation ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linafanya shughuli mbalimbali, ikiwa ni mojawapo ni kwa ajili ya kuweza kusaidia wakina mama, kusaidia watoto na kusaidia masuala mengine ya kisheria. Kwa hiyo bado tunaendelea kujitafuta kwa ajili ya kuweza kukidhi mahitaji mengine ya kijamii. Lakini mwaka 2023 tulikaa tukafikiri kwamba ni jambo gani tunaweza tukalifanya. Mimi ni daktari, lakini bahati nzuri Mheshimiwa Katibu Tawala, mgeni rasmi, mimi nimefanya katika hospitali hii na nimeanza kupanda vyeo nikitokea hapa. Kwa ni hospitali ambayo mimi naifahamu na nimefanya kazi hapa, nikaona kwamba charity starts begins from home. Lazima nianze nyumbani. Pale ambapo mimi nilikuwa naona pana changamoto, basi nisaidie taasisi ya serikali kwa ajili ya kuweza kusaidia watoto. Tulikuwa tuna changamoto kadhaa, na bahati nzuri pia niseme mke wangu anafanya hapa idara ya watoto. Kwa hiyo tukaangalia kule idara ya watoto kuna vitu gani ambavyo vinakosekana. Mojawapo ikawa basi ni hizi machines ambazo tumezinunua kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto wetu wachanga pale neonatal unit. Kwa hiyo tulianza mchakato huo tukaweza kufanikisha mpaka kufika leo, na tuliweza kukusanya kiasi cha shilingi milioni 13. Kama alivyosema mwenyekiti, tulipata changamoto kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tuna ugeni na mambo kama haya. Kwa gharama ambazo tulizitumia zilikuwa ni kubwa kidogo kwa ajili ya kuweza kuandaa, na pamoja na changamoto hizo tulikuwa ilibidi tutumie nguvu kubwa kidogo. Kwa hiyo tulitumia gharama ambayo ni kubwa kuliko hata kile ambacho tulikipata. Lakini pia nikiangalia kwa uzoefu wa watu wetu, wa watu ambao wameshafanya matukio kama haya, wanasema ukianza mwanzoni lazima uanze na mkwamo kidogo, lazima uanze kwa changamoto. Kwa hiyo sisi tukaona kwamba hii sio changamoto, lakini ni fursa kwa awamu ijayo. Kwa hiyo tunaamini kwamba awamu ijayo tutakuja na vibe kubwa na tutakuja na kitu ambacho kinaweza kikauamsha mkoa zaidi, kwa sababu pia tu katika harakati zetu tunajitahidi sana kwa ajili ya kuweza kusaidia wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niseme tunakushukuru sana. Tutaendelea kufanya hizi marathon, lakini kwa mwaka 2025 marathon hatutafanya kwa sababu kwanza Washauri wetu wanatuambia tuna lazima tuangalie timing. Mwakani ni mwaka wa uchaguzi, hatuwezi tukaweka matukio yakawa mengi mengi wakati ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo lazima tuache mwaka wa uchaguzi upite, basi awamu ijayo tutakuja tena kufanya tutakapokuwa tumejipanga kwa mwaka 2026 inshallah, Mungu akisaidia.